Wamejikita katika shughuli ya kusaka tonge, kutumia mikono kwa bidii wakiwa makini, mradi senti zinaingia. Wameifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 10 sasa, licha ya kwamba wengi hawajawa wakitambuliwa juhudi zao. Juzi angalau wametambulika.
Through the Kenya National Qualifications Authority to within one month of this date issue a policy framework for the comprehensive recognition of prior learning. This policy intervention will expand the opportunities for artisans and craftsmen in our Jua Kali sector to participate more meaningfully in our economy.
Rais Uhuru Kenyatta akitaja sekta ya jua kali kama miongoni mwa sekta kuu zinazochangia katika ukuaji wa uchumi, hivyo ametaka watambulike.
Many of our Jua Kali artisans and craftsmen have had to endure the inequity in the tendering of contracts because of their lack of ability to get certification, hereby denying them the opportunity to get access to work.
Kwamba wanafaa kupewa vyeti na kupata mafunzo angalau kuwasaidia kutambulika na hata kupata zabuni. Je, wanalichukulia vipi hili?
Kutakuwa na ujuzi mingi mingi, na tena tukiwa na certificate tunaweza jifunza mengi pande ya jua kali, na bado tuenda kwa makampuni tuandikwe, na bado pia watoto wetu wakikuja huko, kwa sababu tumeshaenda colleges, itakuwa mzuri.
Ni hiyo juzi ambapo serikali kupitia Wizara ya Leba ilisimamia shughuli ya mtihani katika taasisi za kiufundi, mpango ambao unalenga kuwapa vijana ajira kiubunifu. Ndio imani yao, bidii yao kwamba kazi yao inachangia kwa asilimia kubwa katika ukuaji wa uchumi wa Kenya, hivyo wataendelea kutia bidii. Electin Odera, Undugu TV.